Unaona Kenya hii kwa sasa viongozi wengine wameweka taifa letu katika mambo ya aibu, mpaka unasikia mhubiri anahubiri anatuambia tuache maneno ya matusi, kwa sababu kuna watu wameshukisha heshima ya uongozi. Mtu anapanda juu ya gari na hakuna kitu ambaye wanaongea kuhusu, kazi ni kumtusi na kumkejeli rais. Lakini mimi ninapenda kuwaambia nyinyi muendelee na matusi, rais aendelee na maendeleo, mtakutana na wananchi hapa mbele. Wananchi wa Vihiga, si mnajua hivyo? Hawa watu wa matusi hawa ambao jana wengine walikuwa hapa Vihiga, wengine walikuwa kule Mombasa, kuna kitu yoyote wa maana waliwaambia hapa? Kuna kitu waliwaambia? Oh, sijui one term, sijui Kasongo, sijui mambo gani. Lakini mwisho ukiwauliza mko na mpango gani kuhusu wananchi wa Vihiga, hawana. Na unajua nilifurahi sana sababu mimi nimesikia mpaka rafiki yangu Osotsi jana akisema ati hawa akina Beatrice ati ni watu wamenunuliwa. Unajua, waja niwaambie, Vihiga hoye, Vihiga hoye. Unajua mtu mchawi anafikirianga kila mtu ni mrogi. Mtu broka anafikiria kila mtu ni broka kama yeye. Hiyo maneno wanaongelea iko kwa kichwa yao. Hao wanafikiria ati hao viongozi wanatembea na Rais William Ruto kwa sababu wamenunuliwa. Kile wanatuambia, wanauliza ati yao iko wapi? Sasa badala rais alete maendeleo Vihiga, ati anunue viongozi kama hawa walikuwa wanazunguka hapa jana. Tupige hesabu kama hiyo, tufanye maendeleo ama tununue wale wakora? Si tuendelee na maendeleo? Sisi tunawajua vizuri sana wale. Na unajua spika huyu hako hapa anaweza kukuambia vizuri. Ukitaka kujua matapeli na wakora wale wamejaa bunge, usitafute mbali, tafuta wale wakora walikuwa Vihiga hapa jana. Extortionist of the highest order, wakora, watu ya wash wash ambaye tunawajua kwa bunge, hakuna siku wana support sera yoyote bila kuitisha pesa. Alafu wanakuja hapa wanasema wanaweza okoa. Kuna mtu anaweza okoa wale? Ningependa muwa Kenya. Na hakuna hesabu mko naye. Na kitu mimi inanichekesha, wengi wa wale wanazunguka hapo wakisema one term, 90% wako kwa term ya kwanza wenyewe. Wamening'inia kwa makoti ya watu wakubwa wakubwa ndio wakafika bunge. Ningependa kuambia wale wa ile Linda Mwananchi, nyinyi wenyewe ndio one term, hakuna mwenye atarudi bunge kwa hiyo matapeli na maconmen. Unajua, unajishikilia kwa koti ya Raila, unachaguliwa senator wa Nairobi, unafikiri umekuwa mtu mkubwa sana. Unakuja unaongea maneno mingi ati unafikiri kuna kitu. Wewe ngoja, bunge utakuwa unaiona kwa YouTube. Ngoja tu na hiyo kelele yako mingi. Mwananchi anajua kutenganisha kati ya broka na viongozi, kati ya watu wanapanga maendeleo na watu ya matusi ambaye hakuna kitu yoyote. Na unajua msichanganikiwe. Hii kikundi ilikuwa Vihiga na wale wengine wa kabila walikuwa Mombasa, sponsor wao ni mmoja. Msifikiri ati ni vikundi mbili tofauti. Sponsor wao ni ule ambaye hajawahi kukubali ati William Ruto alimshinda kwa uchaguzi. Ndiye anaambia hawa wengine enda, enda Vihiga, wale wengine enda Mombasa. Nyinyi tutapatana na nyinyi wakati mpira itatangazwa. Na ukipima, waja niwaambie wananchi wa Vihiga, unaona kwa hii ile kikundi iko Mombasa na hawa wakora walikuwa hapa Vihiga, hakuna hata size yangu, wachana na Weta na William Ruto. Wale ni watu wadogo sana. Tukisema tupelekane nao kwa siasa, wataenda kujificha chini ya vitanda ya bibi zao. Hakuna watu ya kufanya siasa na sisi hapo. Ile ni watu jua kali. Watu wamekuja bunge jana, hata hawajatofautisha maneno, wanaongea maneno mingi mingi hapa. Mimi ningependa kuhimiza wananchi haswa wa mkoa huu wa Magharibi, hapa Vihiga na Kakamega na pande nyingine yote, msichanganywe na mabroka. Maneno inapangika vizuri, viongozi wako hapa. Unaona hawa kina Weta, kiongozi ambaye hako hapa, baada ya William Ruto, mtoto ya Western Kenya hapa pia apate uongozi wa taifa la Kenya. Kwani nyinyi hamzai marais? Si mnazaa marais pia? Kwa hivyo mtu asikae na hesabu mbalimbali. Na niwaambie, ukiangalia vile William Ruto alikanyaga nyuma ya Uhuru Kenyatta polepole, anatukanwa, anaambiwa maneno mpaka siku ya leo amekalia kiti. Ningependa kuambia hawa viongozi wetu, akina Weta, akina Musalia, akina Oparanya, Kanyaga nyuma ya William Ruto polepole pole. Hapo mbele mambo yenu pia itakuwa sawa sawa.